18 baada ya saa 5, na kwa muda huu tumempokea malkia wa nguvu Bibie Favi.
Aha.
Mambo vipi?
Safi, unaendeleaje?
Unalala sana wewe Favi.
Mm. Yeye tena.
Unalala sana. Leo Ijumaa Kuu unalalaje sana hivi?
Mm.
Ili uamke mapema.
Hapana, leo sina shamra shamra nyingi kwa sababu nafikiria mateso ya Bwana Yesu.
Sawa. Kupitia ukurasa wangu wa Instagram wa Dahu Official niliposti pale taarifa ya mgeni wetu ambaye tupo
Mm.
Mm.
naye leo hii hapa kwenye Leo Tena, na nikaona baadhi ya comments za waja ambao kuna waliosema mapema kabisa wao wapo tayari. Wamesema mapema kabisa wao wako tayari wanasubiri, na kuna ambao walikuwa wana maswali yao. Kudala Mnasir amesema yeye ameshawasha redio anasubiri muda mrefu sana, lakini kuna mtu anaitwa Kitwiku anauliza kuhusiana na ulaji wa samaki kwa leo.
Mm.
Kitwiku. Okay. Sawa. Wengine unaweza ukaendelea kunitumia message kupitia ukurasa wangu wa Instagram ambao ni Dahu Official. Dahu Official.
Yeah.
Wakati mgeni wetu anaendelea kuelezea kuhusiana na siku ya leo.
Mm.
Na kama nilivyokuambia Jose Mara, mimi leo nakuwa zaidi mpenzi msikilizaji. Naomba nichukue kutoka kwako.
Mm. Na kiukweli ndio kama alivyozungumza, tunaye Father Denis Wigira huyu kutokea St. Joseph.
Ndio.
Na ukianzia hapo kwenye swali ambalo umewasilisha, katika imani wengine tunaambiwa kwamba pengine tusile nyama ya mnyama wa kuchinja. Ushanifahamu, eh? Na wengine wakashabihisha kuhusiana na samaki kwamba bwana hata samaki ana mnofu mnofu. Vipi hii kwake inaingia? Je, ni kweli pia nyama isiyo inayotajwa ni ya mnyama ambaye asiyechinjwa? Ushanifahamu? Pengine tungeanza hapo kwa Father kumkaribisha kwanza. Lakini pia kwenye kutupitisha kabla tujafika kwenye swala la Ijumaa yenyewe. Karibu sana Father.
Asante sana, nimekaribia.
Yeah. Yeah, imekaribia.
Ndio.
Kuhusiana na swala hili la nyama, ni kweli siku ya leo Ijumaa Kuu watu ndio tunavyoelekezwa katika imani kwamba tusile nyama kwa sababu inalileti na mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo na mateso ambayo alipitia. Sasa nyama au nyama inayotajwa ni kweli kwa mnyama asiyechinjwa? Samaki anahusishwa vipi katika tukio la leo?
Nadhani tunaposema usile nyama, funga siku ya Jumatano Majivu, usile nyama siku ya Ijumaa Kuu.
Ndio.
Lugha ya nyama kwa ujumla inatokana na viumbe hai vina makundi.
Ndio.
Kuna makundi ya wanyama, kuna makundi ya ndege.
Mm.
Samaki pia ni kundi tofauti na makundi ya nani? Ya wanyama.
Mm.
Wanyama unaongelea ng'ombe, unaongelea nguruwe, unaona, unaongelea mbuzi, ilo kundi la wanyama,
Mbuzi
Kondoo,
kondoo. Sasa samaki kama samaki hayupo kwenye kundi la wanyama.
na wanyama.
Kwa hiyo unaposema nyama, si hata unakuta watu wanasema dagaa nyama, sijui dagaa la Zanzibar, dagaa nyama, lakini sio inaitwa dagaa nyama, lakini haipo katika kundi la nini? La wanyama.
La nyama.
Lakini mwingine pia anaweza akaenda zaidi, asijihusishe na vitu vyovyote anavyojihisi kwamba ni nyama.
Mm.
Ndio maana mwingine anasema samaki, je, ale au asile? Sasa hapo inategemea na mtu pia anavyochukulia hiyo samaki kwake ni nini.
Mm.
Akijisikia kwamba hii samaki, wengine wanasema kwa sababu ina damu sijui nini. Wakati mwingine unakuta hata kuna miti fulani wanasema inatoa utomvu kama damu.
Mm.
Utasema na wenyewe ni nyama? Hapana. Nyama inategemea na ile wanaita species.
Sawa.
Katika biolojia kuna species za wanyama, ndege au sijui viumbe wa majini wako kwenye species tofauti. Kwa hiyo kusema nyama ni specifically kundi la wanyama, ambapo samaki haipo katika kundi la nini?
La nyama.
La wanyama. Lakini mtu anaweza akasema ale au asile.
Okay, kwa hiyo anaweza akala ama
Na ndege?
Ndege pia
asile.
Mm.
sio kundi la wanyama. Yaani ukisema tu kundi la wanyama, ndege,
Mm.
Kwa hiyo kuku
kuku sio kundi la wanyama.
Mm.
Kwa hiyo kuku unaweza kula siku ya leo.
unaweza kula.
Ndio.
Samaki unaweza kula siku ya leo.
Unaweza kula.
Okay, kwa hiyo wanyama kama ulivyotueleza ndo. Na okay, sawa. Siku ya leo ni siku gani?
Leo ni siku ya Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu ambapo tunakumbuka, tunashiriki na kutafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ile ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikamatwa na kusulubishwa na kuuawa msalabani na Wayahudi. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ambayo tunaelekea kwa undani zaidi juu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo tumekuwa tukitafakari hayo na tangu tulipoanza kipindi cha Kwaresma. Maana sisi tunaanza mfungo wa Kwaresma tarehe ya 14 ya mwezi wa pili.
Ndio.
Na manake leo Ijumaa Kuu, kesho Jumamosi Kuu ndio tunahitimisha kipindi cha siku 40 za mfungo. Kwa hiyo leo Ijumaa Kuu tunaadhimisha mateso ya Bwana Yesu Kristo ambaye alikuwa kaburini kwa muda wa siku 3 na kufufuka siku ile ambayo tunasherehekea nini? Pasaka. Kwa hiyo upekee wa leo na tafakari ya leo na uzito wa siku ya leo ni siku ambayo tunakumbuka ile siku ambayo Bwana Yesu Kristo alisulubishwa msalabani.
Pasaka. Mkristo anatakiwa afanye nini siku ya leo?
Mkristo anatakiwa kwanza, na sio siku ya leo tu kama ni ya pekee, kusema kweli tangu kipindi chote cha Kwaresma, cha mfungo wa Kwaresma kilipoanza, Mkristo anatakiwa kujikita zaidi katika maisha ya sala.
Cha mfungo wa Kwaresma.
Ndio wanasali, lakini kwa namna pekee sala, kufunga na matendo ya huruma, ambayo hayo anayafanya kwa namna pekee katika kipindi chote cha Kwaresma.
Yeah.
Sasa inapofika siku kama ya leo ya Ijumaa, Ijumaa Kuu, Mkristo anapaswa kwanza kutafakari zaidi mateso yale yenyewe ya Kristo. Kwa hiyo ni mateso, ndio maana inatamkwa juu ya mateso ya Bwana Yesu Kristo. Na adhimisho la leo ni la kukumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kitu cha kwanza Mkristo anapaswa ajikite zaidi katika yale mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya ukombozi wake, yale machungu aliyopata Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu yaweze kukuingia wewe ambaye sasa ndiye unayekombolewa, wewe ambaye sasa ndiye hayo mateso ya Kristo kwa ajili yako. Kwa hivyo ni kipindi ambacho mtu anatakiwa ajiweke mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sala zaidi, na ndio maana siku ya leo ni public. Siku ya leo ni ya mapumziko, maana kwa kwetu sisi ni ya kutafakari zaidi kwa kina na sala na kwa utulivu juu ya ile sadaka ya Kristo pale msalabani, na sisi maisha yetu tunayaingizaje au tunabadilikaje. Kusema kweli, kama ni siku ambayo ya pekee katika tafakari, kipindi chote cha Kwaresma tulichokifanya cha mtu kubadilika, ni leo uweze kutoa lile chozi, sio sasa kwa ajili ya Kristo, ila wewe sasa kwa kubadilika, kusema sasa mateso haya alipata Kristo, mimi nidhamirie kuanza maisha mapya. Kwa hiyo ni siku ambayo unaweza kusema decisive katika maisha ya kiroho.
Sawa.
Siku ya kubadilika, kusema kwamba nitakuwa sasa kutoka sasa kwa haya aliyopata Kristo, na mimi nitakuwa mpya. Na siku ya leo pia mtu unatafakari na wewe utayari pia wa kuweza kubeba magumu ya wengine na ya kwako, ukibaki mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wokovu. Ndio.
Osna, elimu inakuwa kubwa. Elimu inakuwa kubwa. Na kuelekea safari, matukio yote jinsi ambavyo aliweza kukamatwa, lakini kabla hata kukamatwa tunaambiwa kwamba alikwenda kumwomba Roho Mtakatifu kwamba ikiwezekana kikombe hiki kimuepuke,
Ndio.
kwamba apewe mtu mwingine, lakini wanasema walimjaza nguvu kwa maana ya lile ilikuwa ni dhamana yake.
Ndio.
Ilikuwa ni dhamana yake. Father, unafikiri katika maisha yetu sisi sasa Wakristo, katika maisha yetu ya kawaida tu, katika tafakari, kwa maana ya kuweza kutupitisha, yawezekana kazini, yawezekana malezi ya watoto, tumekuwa tunauoga mpaka unahisi kwamba tatizo hili mimi lisiwe la kwangu, limfikie mtu mwingine, kwa kile ambacho kilichotokea pale katika mlima Sinai na maisha yetu ya sisi tunavyoishi kujitafutia riziki na nini. Unafikiri katika tafakari unaweza kutupitisha katika nguvu ipi ya imani kuelekea leo katika Ijumaa Kuu?
Ndio, ndio. Ndio. Ni kweli umeeleza vizuri hapo kwamba Yesu kabla ya yale mateso alimwambia Mungu baba yake, ikiwezekana kikombe hiki nisikinywe, yaani mateso haya, msalaba huu nisiubebe. Lakini akasema sio nipendavyo mimi bali mapenzi yako yatimizwe. Kwanza kwa nini Yesu? Kwa sababu Yesu alikuwa ni Mungu na ni mtu.
Kwa nini Yesu alisema kwamba ikiwezekana kikombe hiki nisikinywe, mateso haya nisiyapate?
Ndio.
Tunarudi tangu kuumbwa kwa mwanadamu. Mwanadamu aliumbwa na Mwenyezi Mungu. Baada ya Mwenyezi Mungu kuwa ameshaumba ulimwengu na vitu vilivyopo, akaweka bustani nzuri ya paradisi.
Sawa sawa.
Kule akamweka Adamu na Eva wafurahie maisha, kwa sababu ameumba kwa sura na mfano wake.
Okay.
Mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Manake mwanadamu alishaandaliwa mazingira ya maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya sherehe sherehe kama unaweza kusema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hajamuumbia mwanadamu mateso. Mwenyezi Mungu hajamuumbia mwanadamu mateso. Lakini mwanadamu jinsi alivyoishi akamwasi Mwenyezi Mungu, akatenda dhambi, akaacha kuisikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwanadamu akaingia katika mazingira ambayo anahitaji atakaswe, maanake maisha yake yale ni mateso. Kwa hivi ndio pena Kristo pale anasema ikiwezekana kikombe hiki nisikinywe, maanake hatujaumbiwa mateso.
Sawa sawa.
Lakini sasa kwa sababu dhambi imeingia na mwanadamu ametenda dhambi na mwanadamu amemwasi Mwenyezi Mungu, Mungu sasa ndio anasema lazima nimkomboe mwanadamu katika mpango wa kutambua thamani ya maisha ya utakatifu kwa kupitia mateso. Kwa maana hiyo kupitia mateso ama mahangaiko uweze kuona uwepo wa nini? Wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Kristo anatufundisha kwamba mateso ni wokovu. Na Kristo pia ameteseka, sio kwa dhambi zake, yeye ni Mungu. Lakini ametufundisha namna ambavyo na sisi tunapaswa kupokea mateso kwa ajili ya wokovu. Sasa umekuja hapo umeeleza swala la kazini. Kwamba kazini unafanyaje, unaishi vipi ukiwa na magumu. Mwingine unakuta labda ana kesi, amefanya kosa yeye, analisukumia mwingine kwa mwingine. Mwingine amekuja labda niseme ameshika hii nani, amevunja nani mic, anaitegesha hapo. Kwa sababu hataki yeye apate ile nini. Lakini sasa Kristo anatufundisha kwamba tuwe tayari kupokea hata magumu ya wengine, lakini pia kuwa tayari hata kutunza siri za mwingine, kwa maana ya kumfanya yule ulimwengu au watu wanaomzunguka wasimuone kuwa ni mtu hovyo hovyo. Na ndio Kristo amebeba dhambi zetu, amebeba mateso sio ya kwake, lakini ili sisi tuweze kupata nini? Ukombozi. Kwa hiyo tunafundishwa hapo ule utayari wa Kristo kukubali kuaibika, lakini mwingine aweze kufanyaje? Kukomboka.
Yeah.
Kwa hiyo kazini huko mmoja anaweza akatenda kosa, lakini ukamsaidia namna ambayo yeye akasitirika. Amesema kumsitiri mtu.
Mm.
Unatumia lugha ya kumsitiri mtu.
Mm.
Sio kuendekeza ule uovu, lakini unajua, je, huyu katika shida yake hii akija kujulikana hapa, mwingine ndio mwingine mpaka anajiua.
Mm.
Kwa hiyo unabeba yale magumu kumsaidia, lakini wewe utapata aibu. Ndio kama Kristo.
Mm.
Atapata aibu, atadhalilika, lakini mateso ambayo yana ukombozi ni mateso ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu.
Okay.
Sawa sawa. Husna Abduli, kabla sijamwachia mwenzangu, tukiwa hapo hapo hiyo siku ya leo ambayo ilifanyika haya mambo, tukirudi nyuma kwenye karamu ya mwisho, Bwana wetu Yesu Kristo aliwaambia wale
Mm.
Mitume ndio.
mitume wake, akawaambia kwamba yule msaliti Bwana tunaye hapa. Na wale walishtuka sana, wakasema ni heri tumalizane naye hapa ili lisije likatokea jambo la huyu bwana kukamatwa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na yeye akawahamisha kwamba jamani, wale ambao niliwatuma kwenda kununua mahitaji, kuna sehemu ilipungukiwa.
Ndio.
Ina maana alilihamisha lile jambo kwamba lisije likatokea, kwa sababu kuna watu walisimama pale ili waweze kuchukua yale mapanga waweze kumalizana naye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tukaona kule mlimani ndio akajua, kumbe huyu Yuda baada ya kuondoka kule kwenye karamu na kwenda kuwapeleka wale wahusika na kumkamata. Yote tunaichukulia katika kapu la usaliti.
Ndio.
Na tukaambiwa katika mafundisho kwamba Yuda baada ya usaliti ule, vile vipande 30 vya fedha akaenda akavitupa, naye mwenyewe akajimaliza.
Yeah.
Sasa katika leo hii tuna swali ambalo nataka ni pengine mimi nijue pamoja na msikilizaji.
Ndio.
Mm.
Usaliti unasameheka kwa kiwango kile ambacho alikifanya Yuda, kwamba bwana, mimi leo nimesaliti nikajipa adhabu kama ile katika maisha yetu ya kawaida. Ni heri kufanya toba iliyokuwa yakini, au mimi mwenyewe kuona kwamba kwa hiki ambacho nimemfanyia mwenzangu huyu Basi nifanye hiki, pengine hiki kikombe kitakuwa kimekwisha tu.
Asante sana kwa swali hilo juu ya usaliti wa Yuda Iskariote kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwanza kama pale mwanzo nilivyosema, na labda inawezekana narudia kwa kidogo, kwamba Kristo alijua msaliti ni nani kati ya wale, lakini wale hawakujua.
Ndio.
Ndio pale kusema kwamba Mungu anatutunzia siri nyingi sana ili tuweze kutambua ile huruma na upendo wake. Hakumtaja pale. Lakini Yuda alikuwa anajitambua, lakini ilipokuja kujitaja mmoja mmoja, hata Yuda naye alisema ni mimi, lakini hata Yesu hakusema wewe. Unaona? Kwa hivi Mungu ingawaje anatujua, lakini Mungu pia tuseme anatufichia au anatuhifadhi kati ya watu. Sio tu kwa ajili ya sisi kuendelea kuwa waovu, ili kuweza kujifunza ile huruma yake, kuweza kumrudia. Kwa hiyo Yuda pale kama unavyosema, Kristo alimuhifadhi, alimuhifadhi. Na sasa kutokana na kule kutokana na kule kumhifadhi, ulikuwa umeuliza kitu sasa hapa
Kuhusiana na usaliti.
kuhusiana na usaliti, kwamba yule anakwenda anamsaliti Yesu na anajua ametenda kosa.
Ndio.
Sasa je, anajihukumu vipi? Ni kama vile mtoto nyumbani amekosea, anaamua kupotea, si ndio?
Sawa.
Au useme mtu mwingine umemkosea mwenzako, unaamua kukimbia, yani unajipa hukumu. Sasa kwa Mwenyezi Mungu ukitambua kwamba umekosa, ndio utambue kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma. Kwa sababu wewe thamani yako umeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Usijihukumu, bali wewe kimbilie huruma ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana sasa Yuda sasa tunaambiwa kwamba ule ni kilichotokea kwa Yuda ni kitu ambacho alijikataa hata yeye mwenyewe. Alimkataa hata yule Mungu wake, unaelewa? Sasa ukijikataa hata wewe mwenyewe, ndio maana tunasema hakuna dhambi isiyosameheka isipokuwa hii moja ya kumkataa muumba wako. Kwa sababu aliyekuumba kama unamkataa, maana yake hakuna mtu atakayekusamehe, kwa sababu anayekusamehe ni yule ambaye unamkataa. Maana yeye pamoja na kufanya usaliti, tunafundishwa kwamba unamrudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu dhambi unapotenda haiondoi thamani yako ambaye Mungu amekuumba kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo sisi katika maisha yetu ya kawaida pia tunajihukumu, unajihukumu bila kuangalia huruma yule ambaye umemkosea. Mara nyingi kwa mfano unasema, fulani nimemkosea huyu, basi pale nimekwisha, si ndio?
Yeah.
Au kazini umeharibu kazi, unasema kwa yule bosi nimekwisha. Lakini sasa huko ni kujiondolea hata utu wako wewe mwenyewe. Wewe nenda muombe msamaha aliyekukosea, yeye ndiye atakayefanyeje, atakayekuhukumu. Sasa Yuda aliamua kujihukumu mwenyewe, ambapo tunasema kwamba hukumu ya Mwenyezi Mungu tofauti na vile ambavyo wewe unafikiri. Kwa hiyo tumwache Mwenyezi Mungu atupatie hukumu yake, ila sisi twende kwake nini? Kwa unyenyekevu. Hata mtu mwingine unaenda umemkosea, anakusamehe wewe mwenyewe uamini, si ndio? Au mke anamkosea mume, au mume anamkosea mke kwenye usaliti, anajua hapa ndoa ndio basi, anaondoka. Lakini kumbe unamwendea mwenzako anakupokea kwa namna ambayo wewe mwenyewe unashangaa. Kwa hivi mimi hapo tunafundishwa kwamba tusijihukumu. Tusijihukumu tukiwakosea wengine, lakini tutegemee huruma yake. Atakavyokuhukumu sawa, lakini ule utayari tu wa kutubu ni wokovu.
Biblia inatuambia ilipofika saa 9, Yesu alilia akasema, Mungu wangu mbona umeniacha? Cha kwanza natamani kujua ni kweli Mungu alimuacha, kwamba Mungu ana uwezo wa kumwacha mtu? Na je, kwa sisi kawaida sasa ikitokea umehisi kwamba Mungu amekuacha, unatakiwa ufanye nini?
Kwanza elewa kwamba Kristo pia tangu alipokuwa anabatizwa alisema, alipokwenda kubatizwa kwa Yohana Mbatizaji akasema, Yohana Mbatizaji akasema mimi siwezi kukubatiza wewe, kwa sababu wanaobatizwa wale wanaofanya toba wenye dhambi. Kwa hiyo Kristo hakuhitaji kubatizwa. Alisema tunafanya hivi kwa ajili ya maandiko. Ubatizo huu ni kwa ajili ya kuwafundisha watu. Ndio maana Kristo anasema mimi ni njia, kweli ya uzima. Kwa hiyo mtu anatakiwa aokoke kupitia ubatizo, kuzaliwa upya. Kwa hiyo Kristo aliishi kama mwanadamu kuonyesha yule mwanadamu anavyotakiwa kuwa. Sasa Kristo mwenyewe ni Mungu. Mwana wa Mungu ni Mungu.
Na hapo hapo tunaambiwa huyo Kristo anasema anaongea juu ya hapo, umesema kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeacha?
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Maana yeye mwenyewe ni nani? Ni Mungu. Kwa nini Kristo amesema hivyo? Na pale uko kwenye mateso makali. Kristo amesema hivyo kuonyesha kwamba wanadamu tunakuwa na mwelekeo wa kudhani Mungu hayupo tukiwa kwenye magumu. Umeelewa eh? Katika ile hali ya ubinadamu. Hata wewe unatafuta kazi huku na huku. Wakati mwingine umeambiwa, umeitwa kwenye interview, umeambiwa jina lako limepita, baadaye unaambiwa ile kazi haipo tena. Umeenda huku, unajikuta unakorofishana na watu, unapeleka CV yako kwa ajili ya kuomba kazi, unaambiwa okay, tutakuita, huitwi, kipato huna. Sasa binadamu anasemaje? Mungu wangu, Mungu wangu umeniacha.
Mungu wangu umeniacha.
Ndio mwanadamu. Lakini huyo huyo mwanadamu anapaswa kutambua kwamba hata ile afya ya asubuhi mpaka jioni amekupa nani? Mwenyezi Mungu. Pumzi ile unayopumua ni nani? Ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo yale ni mahangaiko ya mwanadamu. Ya mahangaiko ya mwanadamu kwenye mateso, kwenye magonjwa. Na ndio maana wengine unakuta anaanza kutafuta nani mchawi. Maana unaona kwamba Mungu amekuacha. Lakini yeye pale yote ya Kristo hayo ni katika kutufundisha sisi wanadamu kwamba katika hali ya binadamu, hata Kristo aliona kiu. Katika hali ya binadamu tutadhani kwamba Mungu ametuacha. Lakini ukweli Mungu hakumwacha Kristo. Kwa sababu yeye Kristo mwenyewe pia ni Mungu. Lakini pale angekuwa mwanadamu angeweza kuona kwamba kweli Mungu ameacha. Kwa hiyo lile ni fundisho kwetu sisi. Kwa kutambua kwamba Mwenyezi Mungu angemwacha au Mungu angeacha kuwa na umungu wake, manake hata ufufuko tusingeuongelea. Elewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo hata kufika pale tu msalabani, yenyewe ni Mungu ametembea naye. Yeye mwenyewe unaona Kristo anaanguka mara ya kwanza, anainuka. Maana yake hainuki yeye tu. Kristo kama Mungu, lakini kuinuka ni nguvu ya Mungu. Na katika maisha unakwenda chini, unainuka. Ukienda chini umuoni Mungu. Ukiinuka ndio unasema kuna Mungu, lakini hujui kwamba pia Mungu anaruhusu majaribu. Ayubu alijaribiwa. Alimpendeza sana Mwenyezi Mungu, lakini alijaribiwa. Kwa hiyo ni hali ya mahangaiko ya mwanadamu. Anajikuta hata wewe ukuita na hasira, maneni, maisha magumu, unaweza kujikuta unatamka kitu chochote cha hofu, baadaye unakuja kujuta kwa nini ulitamka.
Ulitamka
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni kuona kwamba mwanadamu anapitia mahangaiko na anaweza akajikuta hamna Mungu, lakini Mungu hajawahi kumwacha mwanadamu kwa sababu amemuumba kwa sura na mfano wake.
wake.
Kwa anayekula leo, yani pale ambapo kwenye jema ndo mtu mtihani unampitia, ndo anakuwa na kiu anatamani.
Nampata.
Anayekula leo hukumu yake iko vipi? Dini inamtazama vipi?
Kwanza kipindi chenyewe cha Kwaresma. Kipindi cha Kwaresma wa Kristo wa Katoliki tunafunga. Tunafunga, tunasali, tunafanya matendo ya huruma, kutoa kwa ajili ya wahitaji. Lakini pia sio wote wanaofanya hivyo. Sio wote wanaofanya hivyo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna mwongozo wa mtu kufuata kwa ajili ya wokovu. Lakini nani anakombolewa au nani anakuwa mtakatifu wakati fulani, hiyo hatui pamoja kama binadamu. Na ndipo hapo inapokuja kwamba kama vile kunapokuwa na fursa, maanake hiyo ni fursa ya kutafakari na kupata ukombozi kupitia yale mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, na wewe kuwa sehemu ya kushiriki. Umeongelea tu swala hilo mtu anakula nyama, si ndio? Lakini leo hii mtu anatenda dhambi nyingine kwa makusudi, tena zaidi hata hiyo ya nini, ya kula
Ndio.
Ya kula nyama.
nyama. Mtu mwingine leo hii anaweza kazini.
Ndio.
Umeelewa eh? Yaani ndio kusema kwamba kuna swala la mwongozo kiimani na mafundisho ya kiimani ambayo naambia haya yatakusaidia kupata nini? Wokovu. Yatakusaidia kupata kushiriki ule nini? Ule wokovu kwa njia ya mateso ya nini? Ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kuna anayeyapokea na kuna ambaye anayapotezea tunasema.
Mm.
Kwa hiyo sasa huyo kila mmoja ambaye anapotezea sasa ile fursa, maana hukumu ni ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Lakini na msamaha bado ni wa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Mm.
Ni kama vile mimi na wewe tunaweza tukatenda kosa moja kama ni wanafunzi, lakini ukashangaa hukumu yako wewe kwa Uongozi wa shule ukafukuzwa, mwingine akaambiwa afanye adhabu ya kumwagilia maji labda bustani.
Mm.
Kwa hiyo inategemea pia mtu anavyopokea, kwa sababu ni swala la kiimani na kila mtu anavyopokea. Mwingine kama amekosea, inategemea pia katika kosa lake lile ametubu kiasi gani. Lakini ndio hapo hapo tunafundishwa kwa kweli uvumilivu. Maana ulivyouliza swali ukasema huyu mtu siku mwaka mzima, swala nini la uvumilivu.
Mm. Mm. Siku 300 na siku ya leo inamshinda.
Na uvumilivu mara nyingi unakuja katika majaribu.
Yeah.
Na mwingine anasema mimi nasema je, wakati niko mdogo unasema unafanya, unajua ukiwa mtoto kufunga unafanya ile chakula labda unafanya mazoezi ya kufunga.
Mm.
Lakini unasema mbona siku kama ya leo tunafunga ndio naona nyumbani wamepika vile vinono vinono.
Mm.
Lakini hiyo ni siku hii moja au mlo huu mmoja.
Siku moja.
Mmoja tu.
Kwa hiyo mlo mmoja tu unaweza kukuangusha.
Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo hizo ni kuona kwamba mwanadamu anataka asipokuweza kujitawala basi anaweza kufanya vitu vya ajabu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna ile swala kutawala mwili, kutawala vionjo. Ndio kitu ambacho tunachofundishwa pia.
Okay. Sawa. Na nini ambacho anatakiwa afanye Mkristo leo hii?
Aha, ndio nimejaribu kueleza mwanzoni. Mkristo siku kama ya leo anaingia katika kufunga kwa kina zaidi, kwa maana ya kutafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Mm. Hilo la kwanza.
Na sasa katika kufunga huko kwa kweli siku ya leo ni siku nasemaje ile, nasema decisive, ile siku ya kusema Mungu wangu kwa mateso hayo ya Kristo sasa ninakurudia. Kwa hiyo leo ni turning point.
Mm.
Turning point ya mwanadamu anapotafakari ule ukombozi kwa mateso ya Kristo, kubadili mwenendo.
Mm.
Ndio unasema leo tunaifia dhambi.
Mm.
Yaani leo ni siku ambayo kusema yale maovu yangu yote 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 kwa kweli nayazika katika mateso ya nani? Ya Kristo. Kwa hiyo leo ni siku ya mwanadamu kuzikwa kufa pamoja na Kristo. Maana si tafsiri yake kufa na pamoja Kristo, kuzika dhambi.
Mm.
Hicho ndio kitu ambacho mwanadamu anapaswa kwa siku ya leo kuachana nacho, tuseme kama ni mahindi wasema ndio siku ya kujivua gamba lile,
Aweze kusema. Mm. Mpya.
kuwa mpya.
Mm.
Kwa hiyo ni siku ambayo unahusianisha mateso ya Kristo na wewe kumrudia Mwenyezi Mungu. Hilo ni kuu.
Na nasikia kuna ibada mchana.
Ndio kuna ibada huwa inaanza saa 9, mida hiyo saa 9 maana yake alasiri, kwa tafsiri ile ile ya saa 9 ile ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikata roho pale msalabani.
Mm. Mm.
Baada ya ibada ile,
Kwa hiyo Jose unatakiwa kuwa kanisani saa 9 leo.
saa 9, saa 9. Sio nyuma mbona umejiandaa na nguo nyeusi hizi?
Mm. Ah, okay, sawa.
Yaani hapa mabichi.
Mm.
Nikitoka tena inakuwa makavu.
Okay, sawa. Haya,
Nilikuwa nataka muulize swali la mwisho kwamba Mkristo Mkatoliki leo baada ya ibada ya leo kunaadhimisha mateso ya kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
mm.
Baada ya ibada ile tumetoka kanisani, tunarudi nyumbani, maisha yetu yanatakiwa yawe yapi?
Mm. Mm.
Ile baada ya ibada ya leo tunakuwa katika ile practical tunaangalia maisha ya kawaida pale nyumbani.
Yeah.
Amekufa ndugu kwenye familia, ndio hali tunapaswa kuwa nayo.
Mm. Okay.
Amekufa ndugu kwenye familia, maana jioni ile, siku ile kwenye familia hiyo ni hali ya huzuni, umeelewa?
Mm.
Hali ya tafakari juu ya kifo cha yule ndugu yetu aliyekufa, na tafakari na sababu ya kufa. Kwa hiyo hali tunayokuwa nayo ni hali, kwa lugha nyepesi, ya msiba.
Mm.
Ni hali ya msiba, msiba kwa maana halisi kabisa. Msiba kwa maana halisi kabisa kwamba Kristo amekufa.
Mm.
Na kufa kwa Kristo ambaye ni ukombozi wetu. Sisi tunatakiwa kuwa katika hali gani? Tunatakiwa kuwa katika hali ya sala, hali ya tafakari. Na tafakari maana unatafakari juu ya msiba. Kama vile ambavyo kwa lugha nyepesi ukiwa umefiwa na mzazi wako, umekuwa umefiwa na mtoto wako, umefiwa na ndugu yako, kaka yako, dada yako kwenye familia.
Mm.
Je, maisha yanakuwaje?
Sawa sawa.
Maisha yanakuwaje baada ya kifo? Sasa tunatafakari kwamba maisha baada ya kifo cha Kristo tunakuja kuona kwamba ni mwanzo mpya.
Mm.
Ni maisha mapya. Kwa hiyo tunatafakari, tunakuwa katika hali ya tafakari, lakini tafakari yenye matumaini. Right? Ndio wasemaje, tukifiwa sio kwamba tumempoteza marehemu, tunaona kwamba tutakutana naye, bado tutaishi naye katika maisha mapya. Kwa hiyo ni hali hiyo ya kimsiba, lakini msiba ambao tunajua ni msiba wa ukombozi.
Okay. Sawa. Ujumbe wako wa mwisho kwa wanaosikiliza kwenye muda huu, unachowaambia, message yako kwao.
Ndio ujumbe wangu kwa kila mmoja kadiri ya imani yake, lakini ujumbe wangu kwa tunapoadhimisha kwanza jana siku ya Alhamisi Kuu, leo siku ya Ijumaa Kuu na kesho siku ya Jumamosi Kuu, ni kuthamini mwanadamu kuthamini ukombozi. Maana kuthamini ukombozi ambaye unatokana na huruma ya Mwenyezi Mungu. Kuthamini ukombozi maana yake nini? Kuthamini haya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa kubadilika mienendo, kwa kumrudia Mwenyezi Mungu. Nadhani Waislamu nao wanapofunga katika toba zao zile, yote kujuta makosa tuliomkosea Mwenyezi Mungu, makosa tuliokoseana, kuwa na mwanzo mpya. Kuna wengine leo na Yesu anakufa kwa ajili ya kutuondoa kwenye dhambi, ni kama ulivyosema juu ya samaki. Kuna wengine baada ya Pasaka wanaendelea na yale yale mabifu, zile tofauti za nyuma, lakini ujumbe ni kwamba tuwe na mwanzo mpya, na ndio matunda ya mfungo huu wa Kwaresma.
Mwanzo mpya. Asante sana. Nakushukuru sana. Ijumaa ya leo message ndio hiyo hapo umeipata.
Yeah.
Kwa siku zote ulizokuwepo katika funga, leo ndo Ijumaa, ambacho kikubwa na kichukua na kuondoka nacho Jose Mara, leo ni siku ya kuzika dhambi zote na kujivua gamba.
Ndio. Yeah.
Leo ni siku ya kuanza upya.
Upya.
Ndo ambacho nimeondoka nacho. Nakushukuru sana Padri Denis Wigira, tunakutakia ibada njema, maana najua unaelekea kanisani mchana huu.
Ndio.
Karibu tena.
Asanteni sana.